Gavana Guyo aliomba msamaha na hiyo clip iko, sijui kwa nini media hawajakuwa wakiipeperusha because hii mambo yote it was thrown out of proportion. Katiba huwa inalinda kila mtu. Hakuna mahali gender based violence huwa inaangalia tu mwanamke peke yake. Gender based violence huwa inaangalia pia mwanamume peke pia. Wakati Gavana Guyo amekuwa akitupiwa maneno, akiambiwa mambo na akitukanwa hadharani, hakuna watu ambao walijitokeza kusimama na yeye. Lakini wakati ameteleza akaongea neno na akaomba msamaha, watu wameinuka na wakakuwa juu yake. Mbona hatukusikiza hata hiyo msamaha ambayo aliomba? Kwa sababu mtu akiomba msamaha anafaa kusamehewa. Hakuna yule ambaye ako safi mbele ya anybody. Sisi tunadai maendeleo, hakuna kitu ingine sisi tunadai, na tunaomba seneta apatie gavana wetu nafasi. Gavana Kuti alipitia changamoto kama hii hii tu, akienda kila mahali alikuwa anapatana na barua, anapatana na seneta, anapatana sijui na nini. Hakuna maendeleo tuliweza kupata. Wakati huu sisi tunadai maendeleo. So Seneta Dulo apunguze mwendo, atupatie gavana nafasi atuweze kutupatia maendeleo. Hakuna kitu ingine sisi tunadai.
Naitwa Patrick Moniaru. Haya mambo ambayo tunaona ni mambo ambayo yalianzishwa na seneta wetu Madam Fatuma Dulo. Hata kama gavana aliongea yale aliongea, aliongea kwa sababu ya vile huyu mama amemsukuma. Seneta Dulo, kusema kweli, umesukuma gavana wetu sana. Na mimi imefika mahali hata ninajiuliza, seneta, ni nini hii? Ni uchungu gani hii yenye uko nayo yenye inafanya mpaka gavana wetu anaamua kuongea mpaka mambo ambayo hakutarajia kuongea? Mimi nimekuja hapa hivi kusema kama kiongozi wa vijana, sisi tunapenda wamama wetu, tunaheshimu wamama wetu, na tunakuomba Madam Senator, wacha kuingiza wamama wetu kwa vita zako.
Kwa majina mimi naitwa Purity Waji. Kwa maana tumeona hii si hata si ile mambo Gavana Guyo aliongea, ni sababu huyu Senator Fatuma Dullo anashukia huyu gavana. Na ni ukweli ya sababu ya kwamba kila wakati mradi ikikuja kutimiza yeye anakuja na furugo. Sasa mimi kama mama nilikuwa naona ni vibaya sana Fatuma Dullo kufanya hii mobilization yote ya ili watu kukuja kufunga kazi, kufanya watu wafunge kazi. Nikisema ya kwamba mimi Senator Dullo tulimemsamehe mara ya kwanza. Alikuwa kwa Pentagon akafanya sisi tusipate title, tukamsamehe. Akaletwa tu na Guyo sababu walikuwa pamoja, alitemwa na wengine. Akaletwa na Guyo, Guyo akamshika mkono. Akatuambia tafadhalini, washeni tushike mama, yeye ndiye anajua Isiolo atatusaidia. Saa hii atusaidii, ni kutupiga anatupiga. Wakati dume mbili zinapigana, nyasi huumia, na nyasi ndio sisi wananchi. Na sasa ndio tunaomba Fatuma Dullo aachane na gavana wetu Laodia tuashi Kayole. Gavana tunasimama na yeye hapa kwa mpapa mpaka tufanyiwe maendeleo na tupate haki yetu.
Yeye kama mama anafaa atuonyeshe njia ya kusameheana. Kila mtu ni mwenye dhambi katika hii dunia. So yeye kama mama, sisi kama wana youth, anafaa kuwa kiongozi mwema kwetu, atuonyeshe njia ya kusameheana kwa ajili gavana yetu Guyo aliomba msamaha na tukasikia kwa hiyo clip ameomba msamaha. Na after kuomba msamaha bado ikaendelea kukuwa na furugu katika kaunti yetu, wanabiashara hawakufanya kazi.
Kwa majina naitwa Dan Dickson Karanja. Sisi hatuna interest ya siasa hapa Isiolo kwa sababu hata namba yetu haiwezi kutukubalia, lakini tumeangalia tukaona ya kwamba kuna mzozo ambayo umetokea, na sisi kama ile jamii ndogo hatufurahii. Tunaona kwamba mwelekeo ambaye Isiolo imechukua sio mwelekeo mzuri. Kulikuwa na maandamano jana, kulikuwa maandamano siku ingine, na hii maandamano yote haitufurahishi. Tunaona ya kwamba yale matumaini ambayo tuko naye kuhusu maendeleo ni kama haitaafikiwa kwa sababu ya mizozo. Hata ingawa tumeona katika historia ya kwamba senators mwishowe wanakujaga wanakuwa magavana. Mfano ni gavana wetu ambaye alikuwa hapo mbeleni, Bwana Kuti, alikuwa senator. Kiraitu Murungi alikuwa senator. Mwishowe walikuja wakawa magavana. Ningeuliza Mama Dulo, tafadhali, kwa heshima kuu, pengine umechukua hiyo mkondo, pengine unafuatilia hiyo historia, lakini ningekuuliza tafadhali, patiana nafasi Bwana Kayole afanye kazi yake. Tukifika pale 2026 waje na siasa. Mkianza siasa saa hii, Sisi wananchi wa Isiolo hatuna matumaini